Naona Wajaluo pale akiwadanganya, anasalimu hao, Jothurwa untie, Jothurwa umo. Nyinyi Wajaluo ulizeni sisi. Alikuwa hapa, niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a con man. Is the greatest con man on earth. Sasa hapa tumemjua amehama hapa. Amehamia kwa Wajaluo sasa. Na kwa sababu wanajua Wajaluo wanapenda mambo mzuri. The Luos are good people. They like good things in life. Ndio amepeleka maneno ya Singapore. Because Wajaluo wakisikia Singapore wanasema
Salale, mambo yazidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Gachagua kuweza kuwaonya Wajaluo. Kabla tujaendelea, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Gachagua aweza kuwaonya Wajaluo kuwa wajichunge sana wanaposhirikiana na Ruto na pia kumpa kura. Anasikia akisema kuwa kama hao walidanganywa na walidanganywa na njia ya pesa, hao sahii wanadanganya, anawadanganya kwa kupika samaki na kwa kuwasalimia ama kwa kujifunza Kijaluo. Anasema kuwa Ruto kabla ya ama wakati ambapo anataka kura, anafanya lolote lile ambayo anaweza kufanya ili apate kura na aweze kuchaguliwa. Gachagua anasikika pia akisema kuwa Ruto ni mtu ambaye anajua kujifaa, anajua kubembeleza au kujililiza kwa mtu, na wachunge sana watakaposhirikiana na yeye. Anasikika akisema kuwa kama hao Mlima Kenya ndio walikuwa watu ambao walimpa ama walikuwa na nambari rasilimali ya watu wengi ambao walimpa Rais Ruto kura, lakini bado aliwasaliti. Na anauliza, je, kama hao ndio ambao walimpa kura watu wengi na wanafikiria na akawasaliti, anafikiria kuwa hao kidogo ndio akimpa kura hata wasaliti kamwe. Anasema kuwa Rais Ruto anajaribu kuleta wakati ama anajaribu kurudisha wakati wa aliyestaafu Rais Daniel Arap Moi. Anasema kuwa Ruto anajaribu lile ambavyo anaweza pata kura ama kurudi kwenye kiti mwaka wa 2027, na atafanya, anaweza jidekeza, ajibembeleze, lakini wajichunge sana. Anasema kuwa Ruto ana mipango mingi ili aweze kurudi kwenye kiti hicho. Anaonya na kuambia kuwa Ruto bado ajaribu vitu na atakaporudi kwenye kiti tena atafanya Kenya iwe izidi kuwa ngumu zaidi na zaidi, na watu na Wakenya wadogo ama wananchi wadogo watakuwa kama watumwa kwake. Hajalishwi na lolote lile ambalo unachokifanya ama kile ambacho unakitaka, yeye akitaka hiyo ndio amekitaka na ataipata. Aliwaambia wajichunge sana kwa sababu Ruto atakaporudi ataharibu vitu zaidi na zaidi kuliko alivyoharibu. Acha tusikize alivyoongea.
it was the greatest electoral fraud since independence. Mimi saa ingine najilaumu. Nasema mimi Rigathi Gachagua mtoto ya Wamunyoro ndio niliweka watu yangu kwa hii shimo. Lakini najipea nguvu, nasema kama huyu mtu alidanganya maaskofu na mareverend na mapasta, watu wametiliwa mafuta, mimi Rigathi Gachagua ni nani? Katibu watu waito. Mimi naona Wajaluo pale akiwadanganya. Anasalimu hao, Jothurwa untie, Jothurwa umo. Nyinyi Wajaluo ulizeni sisi. Alikuwa hapa. Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a con man. Is the greatest con man on earth. Sasa hapa tumemjua amehama hapa. Amehamia kwa Wajaluo sasa. Na kwa sababu wanajua Wajaluo wanapenda mambo nzuri. The Luos are good people. They like good things in life. Ndio amepeleka maneno ya Singapore. Because Wajaluo wakisikia Singapore wanasema hiyo ni sawa. Sisi alitudanganya na mambo ya hii ya bottom up, because sisi ni watu ya chini chini, hatuna mambo kubwa kama Wajaluo.
Hatutaki hiyo Singapore nini, si nataka pesa ya kukula kidogo kidogo, akatudanganya na hiyo. Sasa sisi tumemjua, amehamia pale. Christmas yote alikuwa pale. Anaenda mpaka mpira ya MP, anaenda mpaka mpira ya chief. That is the way he camped here for 9 years. By the time he left, we are all crying. Sote tuko na machozi. Nyinyi Wajaluo, nyinyi mtaniambia. By is through with you. Kama sisi tulimpatia 4 million votes, ametuacha, ametusaliti, anatuhangaisha. Nyinyi yenu ni milioni 2, mkimpatia akishaingia mtaona yeye tena. So hapa kwetu amejua, tumeamua Bwana Sifuna, labda nyinyi mtuangusha watu wa Western, lakini anafanya vile Moi alifanya. In 1992 Moi was cornered, hangepata pahali ya kupitia. Hasa hii mlima ilikuwa imeamua ataenda nyumbani. Moi akajua kwa sababu kura ya mlima ni mingi, ataigawanya. Wakaenda wakapanga njama, wakatafuta Matiba kutoka London, Kibaki, tukasimama tukagawa kura. Matiba akapata 1.4, Kibaki akapata 1.1, 2.4. Moi akapita na 1.9. Sasa amejua hii mlima imemalizana na yeye. There are two decisions that have been made here. One decision, hao watu wameamua ni nani hatakuwa rais. Kweli ama uongo? Sio imeamuriwa? Ni nani bado? Lakini ni nani hatakuwa imeamuriwa. So anasema hii kura ya mlima kwa sababu ndio ilimfanya kuwa rais. Ikiwa yote imeshikana iende kikapu moja, ataenda nyumbani. Sasa amepanga njama ya kugawanya kura yetu. Ndio amepanga hii maneno ya Mount Kenya West and East. Mtu anaitwa Ruku na Governor Mbarire na hii Soprano ati wagawe wa Meru na Waembu watoe kwa mlima hii. Watu wetu wamekataa. Hata hiyo msichana umesikia hapa akiongea mambo ya Mount Kenya West. Hiyo ni mambo ya Ruto hiyo Mount Kenya West hiyo. Juzi alikuwa Kiambu, anataka ati Kiambu ijitoe kwa mlima, ikakataa. William Ruto, let me tell you because I've told you before. Siku ulianza kucheza na hii mlima nilikwambia. Hii mlima ikikuondokea utakuwa unaangalia nyuma huoni. Lakini ulikuwa na maringo kwa sababu ulikuwa na Raila na ODM. Ulikuwa na maringo mingi sana. Ati utafukuza mlima, utafuta Raila na ODM waku. Sasa anataka kutugawa. Watu wetu msikubali kugawanyika. Mtakubali? We must remain as one.